Hello, this is Elite FX. Karibuni katika session ya leo, na leo nitaenda kumwongelea broker na vile vile nita introduce broker mpya ambaye is the best broker in town. Then baada ya hapo nitafanya hitimisho. So karibu tuwe sote. So naomba nianze kwa kuelezea nini maana ya broker ni nini, au ukisikia broker unaelewa nini? Broker ni mtu anayesimama kama benki ya mtandao. Unajisajili kwake kama unavyojisajili bank au unapojisajili unapotaka kufungua bank account. Utampa taarifa zako zote muhimu, vitambulisho, address au mahali unapoishi na anwani, na ndipo broker huyu atakuruhusu kufungua account kwake. So broker anasimama kama kiungo kati ya soko na trader au kati ya soko na mfanyabiashara wa forex. So kama nilivyosema mara kwanza, tunafungua account kwa broker, then baada ya broker kuwa ametusajili au ametuthibitisha kwake, then anatupa connection na soko. So tunaweza kufanya biashara ya forex kwa kulifunguliwa soko la dunia, lakini kwa kupitia broker. So broker anakuwa anahifadhi hela zetu, na tunapokuwa tunatengeneza faida, broker ndio anatupatia faida zetu, na tunapotaka kuanza biashara inabidi tu deposit mitaji yetu kwa broker. So unaweza kuona kwamba broker ni moja ya kitu muhimu sana katika biashara ya forex. Naomba ni introduce kwenu leo broker ambaye anaitwa Tickmill. Ni one among the best broker. So nitaenda kuelezea kwamba kwa nini nimeamua nimchague broker huyu, au kwa nini mimi namtumia broker huyu, au kwa nini mimi namsuggest broker huyu anaweza kuwa ni the best broker. Kwanza kiwango chake cha kuanza biashara ni kiwango nafuu, au naweza nikasema ni reasonable. So kwa broker Tickmill unaweza ukaanza biashara forex kwa mtaji wa $100 tu au 230,000 kwa hela ya Tanzania au Tanzania shillings. So unaweza kuona ni reasonable na hata mtu wa maisha ya chini naye anaweza kuaccess hiyo hela kwa ajili ya kuanza biashara. Lakini jambo la pili ambacho nimempendea broker huyu, ana spread ndogo sana ukikompare na mabroka wengine, kwa sababu spread ni moja ya tatizo kubwa ambalo watu wengi wanalalamikia mabroka tofauti tofauti, lakini broker huyu ni broker ambaye spread zake ni ndogo. Lakini jambo la tatu la broker huyu ni broker ambaye anaaminika, na unaweza ukathibitisha kwamba anaaminika kwa sababu kule nchi ambapo amekuwa registered ni broker ambaye anatambulika na ameshapata awards nyingi za kuwa the best broker. So ni mtu ambaye tunampatia pesa zetu au mitaji yetu, lazima kwanza tumwamini. So is very trusted broker na is one among the best broker, kwa sababu hata serikali ya nchi yake imethibitisha hiyo kwa kumpa awards ya best broker. Jambo la tatu ni broker ambaye anamjali sana mteja wake. I mean jambo la nne ni broker ambaye anamjali sana mteja wake. Kwa nini nasema anamjali? Ni broker ambaye anaweka system ambazo zinamfanya kuwa karibu na client. Kwa mfano ukipata changamoto au shida, unaweza uka request call na wakakupigia simu kutoka makao yao makuu, then ukawaelezea tatizo lao na wanaweza wakakusolve. Lakini hata they have a very good customer care. Kuambia shida yako, wana uwezo wa kuitrace na kukusaidia within a very short times, na wakawa wamesolve tatizo lako. Jambo la pili, kwa nini nasema broker huyu ana very good customer care au anamjali mteja? Jambo la pili, anatoa video mbalimbali kwa ajili ya mafunzo ya forex. Kuna watu wengi wanatamani kujua fursa hii ya forex na hawajapata kujua, lakini broker huyu ukishafungua account anakupatia video mbalimbali za kufundisha juu ya forex ni nini, jinsi ya kufanya analysis na jinsi ya kucontrol psychology yako ya biashara. Lakini jambo la tatu ambalo linamfanya niseme kwamba broker huyu anamjali mteja, ana system ambayo inasaidia kuanalyze pair mbalimbali na kuonyesha opportunity ambazo zipo katika pair hizo. So anakuanalizia pair na anakuonyesha kwamba hapa kuna opportunity either ya kubuy au kusell kwa system moja ambayo wanaita autochartist. Jambo la tano ambalo limenivutia kwa broker huyu mpaka nikaamua kumsuggest kwako au kuweza kumuona kwamba ni broker mzuri, ana njia mbalimbali za kuweka na kutoa pesa. Moja ya shida kubwa ambayo tunaipata especially traders wa Tanzania ni njia za kuweka na kutoa pesa. So ana huduma nyingi ambazo ni rafiki kwa mazingira ya Tanzania. Hivi ninavyoongea hapa ana huduma ya M-Pesa, unaweza ukadeposit kwa M-Pesa na unaweza ukavuta hela zako kwa kutumia M-Pesa. Ana system ya Ilipa ambayo is instantly una withdraw au una deposit hapo hapo na pesa yako inakuwa inafika. Jambo la sita na la mwisho, anatoa nafasi ya kufungua akaunti mbalimbali. Sawa? So sometimes unaweza ukafungua account kama individual au sometimes unaweza ukafungua account kama taasisi. Unakuta brokers wengi hawana option ya kufungua account kama taasisi, lakini broker huyu amesogeza huduma ya kufungua account kama taasisi. So kama taasisi anataka kufungua account, unaweza mcheki broker Tickmill akakupa option ya kufungua account kama taasisi. Sasa niende kwenye kipengele kingine cha mahitaji gani ambayo yanahitajika katika kufungua account kwa broker huyu. Yako mahitaji makuu mawili ambayo ni ya msingi ambayo yanahitajika. Moja ni kitambulisho, pili ni barua ya pili ambayo inathibitisha makazi. Ninavyosema vitambulisho, unahitaji kuwa na vitambulisho vya aina mbili au tatu au nne, lakini kitakachotumika ni kimoja. Kama unaamua kutumia passport, kama unaamua kutumia kitambulisho cha uraia, au labda kama unaamua kutumia driving license au leseni ya udereva, then utaipiga picha mbele na nyuma, then utaupload. Then sehemu ya pili ni vithibitisho vya makazi au proof of residence, ambapo kwa baadhi ya watu wengi hapa inakuwaga ni changamoto, lakini nataka nikuonyeshe njia simple ambayo kuweza kujiregister kwa, yani unaweza kupata hii document ya proof of residence. Proof of residence au vithibitisho vya makazi, broker huyu anahitaji vithibitisho vya makazi vya aina au ametoa option kama nne. Cha kwanza, unaweza ukatumia benki statement. Unaenda ukaenda kwa benki yako ukaomba kwamba niombeni benki statement. Kwenye benki statement lazima itaonyesha wewe ni mkazi wa maeneo gani na unaishi wapi. So unaweza ukaipiga picha ile ukaituma kama proof of residence. Lakini unaweza ukatumia option ya pili ya barua ya mwanasheria. Ukaenda kwa mwanasheria wako ukamwambia naomba uniandikie barua kunithibitisha kwamba mimi ni mkazi wa eneo fulani, akakuandikia na akaorodhesha yale makazi ambayo unakaa, then ukaipiga picha ukaiupload. Lakini njia ya tatu ambayo ni rahisi mimi naona ni kwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Unamwambia, unaomba akupe barua ya uthibitisho wa makazi. Ni huduma ambayo wanatoa kwa raia wake, ni huduma ambayo inatolewa bure. Sema kitu tu cha ziada ambacho unaweza ukamuomba ni akuandikie kwa Kiingereza, then atakuandikia barua yako kwa Kiingereza, atakupigia muhuri, then utaipiga picha utaiupload. Kama unahitaji barua kama hii ya mwenyekiti wa serikali za mitaa, unaweza ukani hiyo hapo nimeidisplay, lakini vile unaweza ukanicheck kwa WhatsApp nikakupa sample hiyo barua, then ukaienda stationery ukaitype ukampelekea mwenyekiti na akakusaidia kukujazia na kukupigia muhuri, then ukaitumia kama document ya proof of residence katika ku register account yako. Nadhani nani ya mwisho ambao wanakubali ni utility bill au bili mbalimbali, aidha bili ya umeme au bili ya maji, ambao mara nyingi zinaonyesha makazi ya mteja wao au proof of residence, then unaweza ukatumia ile kwa ajili ya kujiregister. So baada ya hapo utaenda kwenye next stage kama ambavyo imeelezea. So this is Elite FX. Thank you for your time. Karibu. Alright, this is Elite FX. Hii ni sehemu ya pili ya video. Na ni moja kwa moja nitaenda katika procedure za kufungua live account kwa kutumia broker wa Tickmill. So cha kwanza utachukua link ambayo ipo kwenye account hapo chini, au unaweza ukaenda kuchukua Instagram kwenye account page yetu ya EliteFX TZ, au ukikosa kote unaweza ukanicheck WhatsApp 0654 54 89 86, then utaniandikia message fupi WhatsApp, utaniambia tu Tickmill link, then mimi nitajua kwamba unahitaji link ya broker, then baada ya hapo nitakutumia hiyo link ya broker. So link ukishapata, cha kwanza ambacho nafanya utaifungua ile link.
Then ukifungua link itakupeleka kwenye fomu ya kujaza. So cha kwanza ambacho utajaza, regulator utachagua ambaye ni Seychelles. Then baada ya hapo utakuja kujaza personal information, ambapo country utajaza Tanzania, then language utajaza English, then utaambiwa uchague client type, utajaza individual. Lakini kama ni company unaweza ukajaza company. Utakuja title either Mr au Mrs utajaza. Then utakuja first name, utajaza jina lako la kwanza. Then utakuja last name, utajaza jina lako la pili. Then utakuja date of birth, tarehe yako ya kuzaliwa, so tarehe, mwezi na mwaka. Then utajaza namba yako ya simu ambao unaitumia, na it's better kama ukijaza ya Voda kwa sababu broker ana support M-Pesa. So cha kwanza utakiklik hichi kibendera, utafute kibendera cha Tanzania. Here it is, Tanzania. Then utajaza namba yako ya simu ya Voda. Kama una Voda sawa, kama utakuwa unatumia other means za ku deposit na ku withdraw haina shida. Then utajaza email yako ambayo utakuwa unaitumia, utaiconfirm, utaiandika tena ile email ambayo umeijaza. Then baada ya hapo uta click kwenye hichi kibox that I have carefully read and understood Tickmill private policy. Then uta click to proceed kwenye step number 2. So step number 2 utajaza person address, ambapo ulishajaza Tanzania, utaandika region ambao unatoka, then kama mimi natoka mkoa wa Pwani, then utajaza city, utajaza nyumba au mtaa, then utajaza zip code. Then zip code ni kama sanduku la posta, so utajaza sanduku lako la posta hapo kwenye zip code. Then nationality, nationality ni uraia. Then mi ni raia wa Tanzania, so utatafuta nchi yako ya Tanzania hapo. Tanzania, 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 right, Tanzania. Then are you a national of any other country? Kama una uraia wa nchi nyingine unaweza ukajaza, lakini kama huna uraia wa nchi nyingine unaachana nao. Then unaenda kwenye personal information, level of education, utaulizwa level of education, utajaza kama umeishia sekondari, ulienda mpaka high school, bachelor degree, master, doctorate or none of the above. Then utaulizwa kama we ni employed au not employed. Then utakuja kujaza financial background, source of your fund, yani vyanzo vya mapato yako. Unaweza ukasema saving, kwamba unahifadhi kidogo kidogo au vibubu. Kiwango cha, yani uwezo wako una range kwenye ngapi, unaweza kusema kwamba ni chini ya $1,000. Then utaweka tena hapa chini ya $1,000. Total net worth, gross annual income. Cha kwanza ilikuwa ni mapato yako kwa mwaka, alafu utaulizwa mapato yako kwa jumla na worth shilingi ngapi. So unaweza ukaweka hapo, mimi kwa mfano mimi nimejaza ni below $1,000. So kama ni above hapo utajaza, utaangalia rank yako utajaza. Watakuuliza trading objective zako kwamba unataka kutrade kwa ajili ya nini. Then utasema mimi kwa mfano mimi nataka kwa ajili ya income, kwa ajili kama chanzo cha kipato. Then watakuuliza kama una experience, utajibu hapana. Unaweza ukajibu ndio au hapana. Kwa mfano mimi naweza nikajibu hapana. Umeshawahi kutrade other, wanakuuliza kama umeshawahi kutrade forex na vitu vingine.
Then hizi terms hapa utajaza according to wewe. Watakuuliza experience katika kufanya biashara ya forex, experience katika kufanya biashara ya forex na product nyingine. Watakuuliza kama ulishawahi kufanya shughuli nyingine ambayo inahusiana na mambo ya kutrade forex, unaweza ukajaza ndio au hapana, lakini mimi zote nimejaza hapana. Utatengeneza password yako hapa, ambayo mimi ya kwangu ni hii hapa, naitengeneza na iconfirm tena hapa. Unatakiwa uwe makini usikosee ili sisiweze kupishana. So unaanza ya kwanza hapa ili usikosee, unakuja ya pili hapa confirm kwa makini kabisa. So baada hapo una confirm hivi box vyote unaviwekea tick kama umeconfirm, lakini vizuri ukasoma ukaelewa ni kitu gani ambacho una confirm. Then unaenda kwenye next step ambayo inakwambia open account. So that's how simple as that. Kama kuna issue yote ambao ulisahau kujaza, kwa mfano hapa imenikumbusha kabla ya kuendelea, kuna issue ambayo sijajaza. So unaangalia kwenye list yako na vitu gani ambavyo hujajaza. Then kama kuna kitu hujajaza kitakuwekea. Okay, wameniambia kwamba password yangu imekosewa. So kwenye password ni vizuri ukachanganya herufi, yani ukatumia herufi kubwa, herufi ndogo, labda na namba, herufi kubwa, herufi ndogo na namba. So hapa nimetumia herufi ndogo peke yake na namba imekataa. So najaribu kutumia na herufi kubwa nione kama itakataa. Okay, nabadilisha password yangu, nimetumia herufi kubwa na herufi ndogo ili kuweza kuona kama itakubali. Then baada ya hapo una click open account, bado inakataa. Right. So unaangalia vitu gani ambacho unakosea mpaka upatie. Inaonekana bado unakosea kwenye swala zima la password. Okay, inaniambia ya juu na ya chini hazifanani. So najaza ambayo inafanana. So unatakiwa uwe very careful hapa. Very careful. Hutakiwi kuwa na haraka. Then okay, so inaniambia kwamba imekamilika. Baada ya masaa fulani watanitumia message ya kuconfirm kwa ajili ya kuendelea na other process, lakini nimeshaona kwamba wamenitumia email, so wata process hizo information, then baada ya muda wata come back to me na watanipa option za kuupload vitambulisho vyangu na proof of residence, yani kwa kuthibitisha kweli kwamba mahali ambapo ninaishi. So this is how simple it is. Kama ukikwama chochote just check. Alright, so akisha kutumia email, kitu simple unachofanya unaenda kwenye sehemu ya kulogin ya Tickmill Seychelles. So unachofanya unaweza ukatumia vitu viwili. Unaweza ukatumia ID yako, sawa? ID yako, I mean ID identification, au ukatumia ile email ambayo ulitumia katika kufungua account. So mimi nitatumia email ambayo nahisi ni simple kwangu. Yeah, it is. Na password ambayo nahisi ni niliotumia kule katika kufungua account, then nitaenda kwenye kulogin. Wow. So tayari account iko tayari, lakini inaniambia kwamba document management. So kuna vitu vile ambavyo natakiwa nifanye vya kumalizia.
So kitu cha kwanza ambacho natakiwa nifanye cha kumalizia ni upload identification au ID zangu. So kwenye picha, kwenye ID naweza nikatumia passport, national ID au driving license. Then nita click hapa kwenye file, nitazitafuta hizo picha, then nitazi upload. Then hapa ile barua yako ya proof of residence, kama umechagua ya mwanasheria au umechagua ya kwa mwenyekiti wa mtaa. Nimesema kama unataka sample ya barua ya mwenyekiti wa mtaa ni check WhatsApp, lakini vile nimeionyesha sample kule mwanzo wakati nilipokuwa naanza. Au unaweza ukatumia bank statement, lakini hakikisha kwenye hivi vyote unavyotumia vionyeshe mahali unapokaa, mkoa, wilaya na mji, then utaiupload hapo. Then baada ya hapo, kama utakuwa una additional documents au una document nyingine ambayo ungependa kui-upload ambayo inaweza ikakusaidia kwa ajili ya kuprove au ku register your account, then ukishazi upload, then itatokea button ya kusubmit. Then baada ya hapo utasubmit na nadhani account yako itakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. So this is how simple it is. Hichi kidude hapa cha hivi vimistari vitatu ni menu, as you can see. Any service ambazo zinapatikana kwenye account hii. Unaweza ukapata trading account, inaweza ikakuonyesha payment history, deposit, withdraw, transfer, jinsi ya kuhamisha hela, kuweka na kutoa, mambo ya kuwithdraw, kutransfer, video mbalimbali ambazo zinaelezea juu ya mafunzo ya forex au kwa ajili ya kupata elimu nyingine, sijui ni jinsi gani ambavyo elimu nyingine juu ya forex. Alafu kuna auto chartist ambao is very, yani hichi ni kitu ambacho ni very unique kwa huyu broker. Hii kwenye hii auto chartist. Sawa? So hii inajaribu kuwa inajaribu kuchambua graphs mbalimbali za pair tofauti tofauti, na inakuwa inamuonyesha mteja wake ambaye anatumia account ya Tickmill. So inafanana kidogo na robots ambao anaweza aka analyze, lakini vile vile inaweza, yani ipo kama ile harmonic scanner inavyokuwa. Sema sasa ile ni harmonic scanner, hii ni auto chartist ambayo yenyewe inakuwa inajaribu kuonyesha fursa kwa kuchambua pair ya hela. Inaweza ikachora resistance, inaweza any patterns ambazo zinakuwepo, yani fursa yote ambayo inakuwepo kwenye market inakuwa presented hiyo. Nadhani wale ambao washai kuona harmonic scanner inavyofanya kazi ndivyo ambavyo hii nayo inafanya kazi. So ni kitu fulani ambacho ni unique ambacho broker anawapatia wateja wake. So kama nilivyosema mwanzo, Tickmill ana utofauti, yani kuna vitu fulani ameongeza kuonyesha kweli kwamba anamjali mteja wake na anatamani kweli mteja wake afanikiwe, kwa sababu mtu anakupa hizi auto chartist, anakusaidia kukupa video za kukufundisha forex, hicho kipengele hapo, promo materials, mambo ya anakuonyesha jinsi, yani simple taarifa zako, jinsi ya kuwithdraw, jinsi ya kudeposit, vyote hivi unapata ndani ya account moja ya Tickmill. So kwa nini usimchague Tickmill? Spread ndogo, simple kuregister, amerahisisha mambo, ni broker ambaye anaenda na wakati. So that's why Elite FX kama Elite FX tunamtumia broker huyu na tunamsuggest kwako mtumie, ni broker mzuri. So kama ukikwama chochote, tuna namba yetu ya WhatsApp 0654 54 89 86. So kwa jambo lolote ukikwama chochote, hakikisha unanicheck, lakini make sure kwanza unakuwa makini. Please, please, please kuwa makini unapokuwa unatengeneza password, unapokuwa unajaza mahali unapoishi, kwa sababu hayo ndio makosa makubwa ambao yani watu wengi wanafanya, na kwa kipindi kifupi nimeona watu wengi wanakosea sehemu hizo. Unakuta anajaza mimi nakaa Sinza, alafu akienda kuthibitisha barua ya makazi anaandika anakaa Kinondoni. So ukiupload inakuwa difference. Mara kwanza ulivyojaza ulisema unakaa Sinza, huku umetuandikia barua ya mwenyekiti wa serikali za mitaa umesema Kinondoni. So kwa ushauri wangu, tafuta kwanza ile barua, then ukishapata ile barua, zile details ambazo umejaziwa, then njoo ukae chini ufungue account, kwa sababu itakusaidia kile ambacho umeandikiwa pale kwenye barua yako na utakiandika kwenye account yako na zitamatch.
Kwa sababu kukiwa na difference kati ya data zilizokuwepo kwenye barua ya mwenyekiti wa serikali za mitaa au barua ya document ambayo unaitumia kama proof of residence, itakuwa ni tatizo, kwa sababu data zitapishana. Data zikipishana, Tickmill kama Tickmill anaweza kaona kwamba huyu ni mtu ambaye hana nia nzuri, maybe anataka kutamper na akaunti zetu au anataka kufanya jambo ambalo sio la kiungwana. So wanachofanya hawa, yani wanakuwa wanakuambia kabisa kwamba hiyo process haiwezekani, yani kuna tatizo kwenye akaunti yako. So ukirekebisha, all things zinakuwa fine. Lakini kitu kingine ambacho nawapendea hawa mabroker, they have very good customer care. So ukikwama kwa lolote, wacheck, unaweza uka request for a call, then wakakupigia at any time na wakakusaidia. Thanks so much. Thank for your time. Bye. Kabla sijamaliza kabisa, nataka nionyeshe kidogo utamu wa akaunti ya Tickmill. So nilisema kwamba kuna video za baadhi ya mafunzo kwa wale ambao hawajui kabisa forex au probably ndo wameanza forex. So utakutana na video, lakini hayo yote yanapatikana ndani ya akaunti ya Tickmill. So kuna baadhi ya subheading kama forex trading. So ukiklik hapo utaona video za forex trading. Kuna market analysis kama unataka, yani baadhi ya analysis ambazo wamezifanya na ameamua kuzipost. So na jinsi gani ya kufanya analysis, so wanafundisha hapo. Trading psychology, jinsi gani ya kucontrol psychology yako au psychology ya biashara. So ndio maana nasema broker attempt, and that's why anasema kwamba Tickmill ni broker mzuri kwa sababu kuna vitu fulani yani vinaonyesha kabisa kwamba huyu ni broker ambaye ana mjali fulani hivi mteja. Alafu kuna very unique feature ya Tickmill ambayo ningependa kuwaonyesha ambayo inaitwa AutoChartist. So ni analysis ambazo anafanya za pair tofauti tofauti. Tunaenda kwenye portal ya hiyo system ya Tickmill ya AutoChartist. So as you can see, hizi ni pair mbalimbali na hizi ni analysis. Kwa mfano hii hapa ni analysis ya USD CHF. Hii hapa ya kwanza USD CHF. Anaonyesha amejaribu kuchora channel, then ameonyesha kwamba price ipo kwenye support na ana expect kwamba ita reverse na itapandisha juu. Kama ambao mna trade channel mnaweza mkajua hapo nini kitaendelea, na ameonyesha hapo mshale. So anaonyesha pairs za hela, yani amefanya analysis za pair tofauti tofauti, then anaonyesha interval, yani kwenye analysis yake amefanya kwa muda gani, yani masaa 4, saa 1, nusu saa. Then anaonyesha pattern ambayo anaiona kwenye market kwa muda huo, kama ni channel, kama ni resistance, kama ni ABC patterns, kama ni triangle, kama ni flag, yani everything anaonyesha. Then anaonyesha quality ya hiyo setup. Sawa. So ni vitu fulani ambao ni very unique na ni mabroker wachache sana unawakuta wana kitu kama hichi. Kwa mfano kama hiyo hapo ni USD CHF, labda let's say kwamba tuangalie labda hii Euro Zali, then chart yake hapo inaonekana kwamba price ipo kwenye resistance na imeshageuza, so tuna expect kwamba itashuka. So that is how Tickmill huduma ambao anawapa wale watu ambao ni client wake. So wewe unasubiri nini? Kama broker anakupa mpaka analysis, anakufanyia analysis, anakupa wewe kazi yako ni kutrade, anakupa video ambazo zinakusaidia kujifunza. Sasa unataka upewe nini ndugu yangu? So this is a Tickmill. Mimi naweza nikasema the best broker in town. So usisite kujisajili, very simple, jisajili kiwango chako cha $100 cha kuanzia, then mambo yawe yente kama hivi, ma analysis, ma video, ma customer care, ma kila kitu. Forex sio ngumu, forex ni kushare, forex ni kusaidiana, Forex ni kuishi kila mmoja afanikiwe. So EliteFX haitasita kusogeza kama ikiona kuna kitu kizuri ambacho kipo wewe ambaye ni mteja wake. So see you next time. Thank you. This is EliteFX. Bye.